Arabi, bunduki ya siafu, bunduki hii ni bunduki maiye mama Abujubuju, thank you so much. Ala. Hapo sasa, Thank you so much. God bless you bwana. Mungu akuzidishie. Unpaid ala, mwingine ndio huyu. Mami gani ndio hizo hapo ala. Mungu awabariki awazidishie mlipotoa. Asanteni sana sana sana. I'm so grateful always. Very grateful. Thank you. I don't take it for granted guys. Asanteni sana. Hiyo ndio wanafanyaga wananipiga vita. Unafikiri vitu watatii finali bwana. So naomba nitoe kwenye haya mambo, ni focus na mambo yangu. Hii mambo ya vita vita, matusi matusi, sio vitu vyangu, sio vitu vyangu. Nilishavuka huko, nilishavuka huko guys. And allow me ni focus, munitoe huku, munitoe huku kidogo, ni focus na habari nyingine kwanza. Tuingie kwenye mweche chat list kidogo. Watatuchuma. Munialau basi tu focus tutoke huku, sitaki kwa sababu huku nilimwomba Mungu sana kutoka huko, so what the fuck? What is this? Okay. Nilishatoka huko na sina haja ya kurudia huko. Allow me nitoke kwa hiyo kitu ni focus. Please, please, please. Let me go to the mood then. Ngoja niingie kwenye mood then to focus na chai ile tu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Tapuru, tapuru guys, tapuru, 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 tapuru. Oh, nimeacha funguo wapi huko juu? Da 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 da. Sasa itakuwaje? Guys, tapuru, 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 tapuru. Tap tap the screen, tapuru, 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 tapuru. Hopefully mko salama nyinyi wote. Natumai wote wazima wa afya. Nawaona nyinyi wote. Guys, tap tap. Ndo kwanza tumeingia sasa hivi. Tunachangamka kidogo before tuingie kwenye mambo mengi yani. Teki, nitakublock sasa hivi ya. I'm gonna block you. Hi, hi, hi Chebo, how are you doing? Yeah, so usiwahi kuja kwa account yangu kaambia eti unaitwa na mtu fulani yani. Usiwahi fanya hiyo mistake. Usiwahi kwenye maisha yako yani, kama unajipenda. Thank you my dad. Oh my God. Thank you so so so. Long time Chebo. Mungu wangu. Ala. Very important. Thank you. Oh, haki vimebaki baki vidogo. Yeah, long time. Where have you been? Mabusu ndo hayo. Mwah. Ya, mwah. Mando da. Hapo sasa. Yeah. Aka kakitu kako na nyashi kukuliko wewe, si umekaona? Ndo ujiulize Mungu aliumbaje gift ya TikTok ina nyashi kukuliko. Nenda Taki haraka sana, uende Japani wakuongeze nyashi. Wewe endelea kushanga shanga hapo. Guys, tapuru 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 tapuru. Na kuna kitu atanizungumzie but mood yangu I don't know namna ya kuibalance. Huyu ni nani yuko hapa? Wewe una akili? Ona, Kola ameshaanza. Eti weka pin number. Najua uko hapo unanitazama ambao unatuma hiyo kitu. Do you want to pay Kenya shillings? 15K to Sasa Pay Trust account. Yani mimi unaniitisha pini yangu mimi ya M-Pesa namba iliyopo hapo juu nikuwekee mkundu wa shangazi yako takataka mburukenge.
Mbona mjitambue? Mimi ni ngumu, mimi huwezi kuniibia. Nitaikaje? Hao ndo wanaitwa masharp girl. Ni sharp girl au sharp man. Unaombaje mtu pini na hajui ananunua kitu gani? Ni pini na nalipa kitu gani? Hem, tumia akili. Ah! Hapo sasa, hapo sasa. Ala. Thank you. God bless you. Oh my goodness. Mungu akuzidishie ulipotoa. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Akuzidishie ulipotoa. Ndo hizo si prompt si nini hizo. Ni ngumu sana. Eti mimi niende niweke namba yangu ya siri na sijui nalipia kitu gani. Una akili kweli? Kwa hiyo ukaona huu ni mshamba sasa, nikimtumia weke pini ataeka. Are you fucking serious? Happy Friday Shazi. Uko poa? Kuna mtu ananichokoza. Kuna mtu ananitafuta maneno. Si kama umeona. Sijui kama umeona. Mumeona? Ananitafuta maneno guys. Sasa Biki niko poa. Endelea kutuma. Who cares? Huyu anaituma si prompt. Tuma mpaka mkundu wa mama yako upasuke. Anatumiaje prompt hapa? Eti ona. Eti lipa. Haki kuna watu mna njaa huku nje. Njaa itawaua. Na mimi naye ni nani? Kuna mtu ananichokoza. Si kama mnaona. Ngoja niweke simu yangu silent pia. Oh. Alafu isijai connect. Nikitaka kusikiza udaku wa pande zote mbili inabidi ni switch. What the fuck? Nitafanyaje sasa? Guys, tapuru, tapuru guys. Tapuru, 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 tapuru. Nilisahau. Nilisahau kuswitch. Natafuta relevance juu ya. Oh, kumbe umesikia hiyo kitu. Ananitafuta sana, inabidi nimpe na vitu vyote ambao wanafanya. Imagine mimi ndo mwalimu wao. They copy my content, I leave them, lakini na mimi ni kiboko. Mna copy content TikTok nzima, mtafanya kitu cha mtu mmoja ambacho anafanya siku zote. Mko na akili? Mko na akili nyingine? Yaani uje hapa unikopi. Ah, Kawera, cheza unapochezaga, tafuta kanyari koma. Mko na akili nyingine kweli? Ni Kawera anani co-host hapo. Like tuna mazoea na yeye. Akacheza anapochezaga huko. Aka co-host Mwiti ndio size yake. Haya. Good. Connect. Good. Tania, unaambia maneno na vitendo. Watu 20 wamesha share. Tappers tuko 58. Share live. Akijina inanisumbua. Nimepewa appointment hiyo sio mchezo. 26 shares, twende nalo. Gigidola anataka kufunguka. Ala, kuna nini tena? Kuna kitu hakiko sawa huko. Haki mpaka ya appointment ifike. Nitakoma. Nasikia tap tap tap. Hata nikiongea ndo nasikia maumivu. Nafikiri ishakuwa affected, I don't know. Tumia cloves. Nimeshatumia zinaniwasha hatari. Nimezitafuna kacha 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 wapi? Tena ni hii jino ya juu ya mwisho kabisa huko.
Tuweke ya dhahabu. Nafikisha kwa I think so Mwambu, yeah, nafikiri iko hivyo. Sababu imekuwa 3 years now. Before 3 years. Usitafune, weka. Ah. Kwani hiyo cloves hii si ya kutafuna? Inakuwa si ya kutafuna, ni ya kuweka tu. Mimi nazitafunaga kacha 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 kacha. Eh. Kumbe ilikuwa ni ya kuweka. Kuna mwizi pia. Jamani, mwenyewe uwezi mnani. Hii guys. Mwingine ndio huyu hapa. Najaribu kuibiwa. Guys, sina pesa kwa hiyo jana nilitoa 30K nikamsaidia mtu. Sina hata shilingi. Si mlikuwepo hapa nikitoa pesa kwa hiyo nani yetu hapa. Niliingiza pesa yangu nyingine ile iliyokuwepo nikatuma. Tulimsaidia mtu jana usiku. So wezi ambao mnanitumia si prompt mnataka pesa. Sina pesa. Hiyo hapo ni jirani labda ambaye anatamani kusupport kinani kipindi chetu, kusupport mambo yetu ya mtandao hapa, kusupport watu wangu hapa wa chakula, ndo tunaweka hapo. Lakini wewe unavyonitumia hapa niweke pini, niweke pini na hakuna kitu. Una akili kweli? Eh? Mwingine ndo huyo ana request 100K. Mko na akili? Yaani mimi nichukua 100K niweke hapo ikae tu hivi, isiingie kwa M-Shwari labda hata ingelikuwepo. Alafu unanaomba niweke pini yangu. Kuna watu akili zenu hazifanyi kazi. Yaani nichukue simu, umeniomba niweke password. Kwa kuwa pesa inaniwasha. Niingie ta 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 mavuzi yangu niweke pap, uchukue pesa uondoke. Kirahisi. Emtapuru. Sina hata 100. Labda hapa baadaye ndo nianze kampeni because next week on itakuwa Jumatano, Wednesday. Ni siku yangu ya kupeana chakula. Ndo nitaanza mchango hiyo namba. Kwa sasa hivi bado. Sasa hivi mtu ani bless na nini? Wewe acha kuombaomba hapa, hakubless nini? Na siwapendagi tu kwenye mtaratara sometimes unakuta mtu ngoja nimuondoe huyu hapa. Ndio kututia umaskini hapa. Umaskini mbaya ndio, lakini usiombeombe, unajidhalilisha. Kwenda Shakahola. Unafikiri wangapi ambao wana shida na hiyo 40 bob lakini hawajapata na hawajaomba? Lakini wewe kwa sababu unapenda kudhalilika na kujiweka chini unaomba. Shakahola direct. Kapumzike huko. Kuna wengi wako hapa wana hiyo shida na hawajajidhalilisha hapa kuombaomba. Utajikuta kwenye chai jirani, ghafla binvu kuna mtu anaandika message 100, 100 bob, 100 bob. Unajiuliza, huu ni wa nini? Anyway, kuna mudi niko nayo, mnike kwenye mudi. Kuna mtu ananichokoza guys, kuna mtu ananichokoza hapa. Kuna mtu ananichokoza, ananitafuta maneno. Hapo sasa hiyo abujubuju sungecheza nayo kwenye live goal hiyo imeenda hivyo jamani. Unajua zingelikuwa hizo si ni miezi, ingekuwa miezi mingapi? Miezi mitatu. Tap tap hata sijui inaitwa hii gift inaitwa gaje. But naipendaga, I don't know. Manifesting hiyo. Basi. Asante. Hapo sasa, hapo sasa. Barikiwa sana Mungu wangu wewe. Asante sana my darling. Thank you so much. Bas. Umecheza kama, asante sana, barikiwa. Tulia tumpange. Mumpange tena. Ananichokoza sana huyo bibie huyo.
Kuna moderator yuko hapa? Kuna moderators wangu yuko hapa yoyote? Oh, okay. Kuna mmoja. Kuna mwingine? Wa pili. Wa tatu. Oh, wa nne. Good. Najua Wambui yuko hapa ni watano. Ngoja niangalie before nianze. Ah, nani huyo tena? Ah, Zamu. Ah, thank you. Thank you so much. Ala. Wataniroga. Ndio maana wananichukia, ndio maana wananipiga vita kila kukicha Mungu. Wanafungua live masaa 20. Hata mani gani haipiti. Mimi nikija hapa nikiongea tu na watu zinakuja kwa baraka na uwezo wake Mungu. Ndio maana napigwa vita namna hii. Unafikiri wananipigia vita kitu gani? Makofi kwa Bwana Mungu. Ndio maana napigwa vita majirani, kwani kwa nini? Wange, congratulations. Anyway, anyhow, habari zenu, natumai mko salama. Mbona uvui kofia? Ngoja nikublock. Kofia ya nini? Nivue kofia ya nini? Oh, eti tuliambiwa na Nyako hauna nywele. Mimi ngoja nimekumute wa nini wewe? Mimi sina nywele. Anyway, I don't have to prove anything. Em kwenda ukiendaga nina nywele nyingi jirani. Na hivi nimekata. Let me show you. Sina nywele. Ingekuwa sina nywele, sina nywele. Really? Kweli jamani? Si mna maneno ya TikTok. Anyway, nivae kofia yangu. I don't have to prove anything, motherfucker. Ala. Nipigie makofi kidogo niende zangu. Huyu na maneno huyu. Ah, nini wacheke tu wajinga. Ala. Una akili kweli TikTok hii? Eh? Tangu lini Mwarabu Mpemba akakosa nywele jamani? Nywele ni asilia yetu. Sasa mnaambiwa ujinga huko, unajua hiyo ni micharazo mnaongea huko. Mnaambiwa ujinga afu na nyinyi mnaingia box. Are you kidding me? Ala. Ni vile mimi napenda unafika kazini navaa kofia. Are you mad? Mimi kazini sivai kofia. Ala. Eti mbona ni za Kiarabu? Eh. Kwa kuwa mimi mwenyewe ni Mwarabu. Mimi ni Mpemba. Unajua Wapemba huwezi jua hizo mambo. Why na kuexplainia kwanza? Na kuexplainia why. Why ni kueleze yani faida iko wapi? Vipi yani? I don't have to. Walaikum salam. Ah, we mbona ulipotea siku hizi? Nani? Mashmel, how are you doing? Mbona uniulizi kuhusu ndevu? We ambao unaniuliza nani? Eh? Ndevu za kukojoza. Mbona uniulizi? Anyway, nimeona kama mama kamoja kanazidi kunizoea lakini sita kanani. Ako kamama ako. Naona akili yake hakako sawa. In short, kanatafuta relevance. Na mimi nikianza kukanyaga hapa kataniletea maneno. Katakufa mapema. Ngoja. Ngoja kidogo. Funga mdomo. Thank you. Nimekaona ko kamama guys. Ako kamama kama mnavyonijua mimi kwenye vita siko, lakini kama nijaribu jaribu sana sana sana. Na nikikanyaga kanalia. Kazi ni kubweka. Nimeona kanazungumzia platform yangu. Ukiona unazungumzia kuhusu platform yangu, ujue we ni followers wangu. Waliopo hapa sio followers. Hii ni familia iliyopo hapa. Lakini wewe ukijua umejaa chuki na roho mbaya, Unazungumzia kuhusu my platform, wewe uko beyond na kuangalia chini pale na kuangalia pale chini kama mavi ya mwizi. I lead and you follow. Sio, unanielewa? Mpaka unafungua live kudiscuss kile ambacho unachokifanya, it means kina impact kwenye maisha yako. Nimewa inspire watu wengi sana hapa. Content ziliisha. Kila kukisha nawaletea content tofauti, mnachanganikiwa. Huyu anaiba hii, huyu anaiba hii, huyu anaiba. Hamfiki nazo popote pale na mnaanguka. Hasa kaka mama Kayondo sister. Sio hata ni kanani aka, msiniulize ni nani. Aka Yondo sister aka na mashavu yake kama mimba ya kaburi. Kamekaa kaa mbele na nywele za marehemu kwa kichwa. We kuwa na nywele original tukutambue. Mashavu kama unapuliza jehanamu. Eti na yeye anaongea mbele za watu. Haki si binadamu wanachekesha hii dunia. Ala. Kamejikuna kuna kamepanua mdomo eti na kwenye kanaongea. Kamdomo kake sasa. Meno ya mbele hakana, ya nyuma hakana. Tafini kuma ya kuku eti pia kanaongea mbele za watu. Wewe una akili kweli? Ofuka cheto lundumeru pirugo kaguoka. Ngui ino. Kana akili kweli yako? Eti o o o we mimi sio nani? Mimi sio Recho wewe, nitakuinua juu juu kama St. Paul za makendi ya ndege. Nitakupeleka, unanijua vizuri. Ni vile mimi sipo huko. Ukitaka nikupeleke huko nakuja. Na vita zangu sichagui, sibagui. Penye tundu napita napo. Usilete ubaipola wako hapa. Always I just mind my business, I do my things. Eti nana? Nimesikia? Na eti naika fungu. Thank you bro, thank you. Thank you my brother, thank you so much. Sasa juzi kati mliungana. Msimwache tu leo nijipigie tu story niongee nitoke. Before niwaingize kwenye hiyo mwecheche. Nitawaingiza kwenye mwecheche akili yangu ikutulie. Mwache tu niongee kidogo initoke, si ndio? Au mwache tu nizungumze sometimes. Sio niwapeleke kwenye mwecheche na kuna muda nataka kuzungumza mnanishika koo. Sometimes mnaniacha, allow me to talk. Ngoja niongeze glass. Ongeza nyege. Kwenye mwecheche tutaenda. It depend na mudi mtakaonipa. But kwa sasa allow me to talk there. Sasa. Kana kuja kuongelea kuma za wenyewe. Kenye ni kama mama kako hapo akana mbele wala nyuma. Na kenye ndo kana mkeka kwanza. Kanaongeleka kuma za wanawake wenzake kwa hii platform. Kanajua kuma nono, kuma nyembamba, kuma kubwa, kenyewe yako hapo. Unaweza ukapita hata kwenye comment ukiandika tu kitu, hata hujaandika kitu kibaya, anakuambia nenda ukule kuma mama yako. For no reason, na ni mwanamke. Kamevimbia na mashavu, utafikiri makendi ya rafumuli. So unapoleta sympathy ya kuzungumzia nani? Kuzungumzia kwamba oh, interview ilikuwa ni mbaya, interview haikueleweka, sijua tu alizungumzia uchi za watu. Kuna mtu ambaye amezidisha kuongelea uchi za wanawake hapa kwa platform as you, kama wewe ambao unajiita feminist. Angoa. Ngoja ni kuremind kidogo. Unajua mimi nakuwa na receipt. Fuck off. Come here. Hicho kizungu kipo lakini. Come here where? Hicho kizungu kipo jirani, tusi tukaharibu mambo. Lazima tukumbushane kidogo. Kipo? Haya. Si wewe huyo ambao unajifanya leo unamtetea. Hakuna mtu amemzungumzia. Katika Funguka kila mtu ana haki ya kuzungumza kile ambacho amepitia. Tunaelewa? Tunaelewana? Kwenye Funguka ya aina yoyote. Hii ni reality, hakuna kufichana. Maana yake Funguka client, hakuna kuficha vitu, naambie pasi sijui na pasi wapi.
Hakuna, ni reality, lazima utoe yote ya moyoni. Utoe storia yako kwa sababu kuna wengi wanakuzungumzia huko nje, lakini wewe ndo mwenye ukweli. Mlitaka kaongelee wapi? Leo hii unajitokeza kuongea kuma eti walikuwa wanaongelea kuma ya mwanamke. Si wewe unatukanaga kuma mwanamke kila kukicha? Huu si ni wewe? Si huyu hapa. Sikia.
America. Kama watoto wake wanasoma kinembe yake online. Watoto wangu they are in the university. When you
Haya, hapa anazungumzia kitu gani hapo? Sikiliza kaka mama aka, sikia.
Achievement in America. Kama watoto wake wanasoma kinembe yake online. Watoto wangu they are in the university. When your achievement is to show your kinembe to the whole world and your children are reading your kinembe online, wewe uko hapa una compete na mimi. At your achievement. Well, what is your achievement? Wewe achievement yako ni gani? Watoto wako wameenda shule wapi? Wako wapi? Where are your kids? Where are your children? What have they achieved, my friend? Women are taking their children to school. Wewe watoto wako wanasoma size ya kinembe yako kwa online. Wanauliza watu wana
Manina hii, alafu unakuja hapa unaanza kuzungumzia watu double standard hii TikTok. Mnapenda kujifanya watakatifu hapa. Mnapenda kujifanya watakatifu. Nikuletee pati nyingine. Hii ni na mimi nakuwa na risiti. Wewe ndio unatukana watoto wa watu. Hapo hapo unadhalilisha mwanamke na uchi wake na kuzungumzia uchi wake namna ni slave, sweet slave. Leo hii ghafla bin vu eti unakuja leo unajifanya watu watahili vipi? Hii kitu si namna gani? Na wewe unaizungumzia. Una akili kweli wewe? Pundamilia. Shonde shonde mkundu wa siafu. Huyu ana akili? We kuma, toka hapa. Wewe unazungumzia watoto wa wenyewe hapa. Hao watoto ambao unazungumzia wanahusiana vipi na upumbavu ambao unazungumzia hapo? Hiyo kuma ambao unazungumzia huyo mwanamke ambao leo unajifanya mtakatifu Maria Yosefu. Si ndio unaitukana hapa? TikTok trend wewe mwenyewe si umesikia? Double standard imejaa hii TikTok ni hali ya juu. Huyu mwanamke ni mjinga. Yondo sister. Cheza unapochezaga, sina nguvu ya kurushiana maneno kwa sasa hivi. But ukitaka hiyo nguvu nitakupatia. Nitakupa. Hiyo nguvu nikiitafuta nakupa. Hiyo ni pati, ngoja nikupe nyingine. Unafikiri ninakuwa na risiti nyingi? Hii ni ya kwanza, nyingine hii hapa.
Si wewe ndio ulidinywa na mganga? Ukakuja kutuambia hapa testimony vile mganga alikudinya mbele na nyuma, takataka hii. Ndio maana wewe matusi yako ziko tu kwa kuma na mkundu, because mkundu yako imeona makubwa hapa kwa hii dunia. Unasikia? Saa hii at least umepata colleagues na classmates wakina Gilo wameingia kwa hiyo shule yenu ya Kuma Experience na vinembe long sleeve yenye watu wanaanikwa. Unasikia? My friend, your experience of trauma and sexual exploitation is not mine. Me, I grew up in a home.
Hai. Ni nini mnasikia? The audacity ya kuja kuzungumzia. Ni kitu gani mnasikia hapa? Ni vinembe kuma kuma vinembe vinembe, na unazungumzia ni huyu ambao leo unajitokeza eti unakuja kutetea. Hemu toka hapa. Usinitie kwenye mudi ya matusi saizi. Nitakuinua wewe. Usiniingize huko saizi. Nishatoka mimi huko. Nishatoka huko. Hii nataka tu kukudhalilisha. Unajua kudhalilisha mtu, unamdhalilisha yeye na maneno yake. Hapa nakudhalilisha na maneno. Sitaki kukutukana sababu nikikutusi wewe najua hapa kukushika yaani umeze dawa mpaka hiyo nani shelter utoroke. Nilishatoka kwenye matusi mimi, sina muda. Sina muda wa kujiaibisha mimi. But hapa nakuonyesha kwamba hiyo live ambayo umefungua leo ni kwa sababu wewe ni mwanafunzi wangu. Mimi na lead, wewe una follow. Ni kwa sababu unanisikiliza. Mulitaka Ayeko akazungumzie wapi? Munatamani nilichokuwa nacho lakini haiwezekani.
Wote ambao mmeungana hapa, mnaungana kwa sababu mnatamani kile nilichokuwa nacho, lakini hamna roho. Yani kuwa nacho, Mungu ndo mgawaji, lakini hamna roho kama ya kwangu. Kila mtu Mungu amempangia kivyake vyake. Osha kipochi manyoya, madamu, kama ulivyopunguza mwili zikabaki nyama nyama, utafikiri mafuta ya nguruwe. Hakikisha unaosha hicho kipochi manyoya, kipeleke Taki, kipunguze kiwe saizi ya mwili wako, ili ufocus na maisha yako. Labda utapata bwana kukudinya ukae sawa. Thank you, very important. Iwinjo. Kipindi changu ni kipindi changu. Nina vipindi tofauti tofauti hapa. Nina Mwecheche ya Bosskhan. Nina Karibu Tunywe Chai, maanake kimbikimbi. Nina Funguka Client. Nina hii hapa Nipashe, hii inaitwa Nipashe na Bosskhan. Sasa hapa nakupasha na reality. Sasa kama mnaiga, mtapasuka misamba. Nimekutajia content nne mwecheche, yani ajabu sana hapa. Kama una uwezo wa kuiga, iga, upasuke msamba sasa hivi. Paka mjane wewe. Munaungana kila kukicha hapa. BK, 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 BK. Mara mnatukana wanawake wote ambao waliopo kwa platform yangu. Wamekukosea nini? Hawa wanawake labda wameshindwa kuja kwako kwa sababu hauna heshima nao. Hauna heshima na watu. Mtu akikomenti emoji tu kidogo kwa platform yako ushamtukania mzazi wake. Unafikiri mwanamke atakuja kwako hapo? Wewe ni mwanamke mwenzao, lakini kila kukicha ni kutukana mwanamke na sehemu zake za siri. Kuna mwanamke gani ambaye anaongoza kutukana wanawake wenzake na kuma kama sio wewe? At least ikiongelekwa na mwanaume ni gender tofauti. Wewe ni mwanamke unatukana mwanamke mwenzako kuma na umebeba kuma nono kuliko yeye. Una akili kweli? Mimi ni kipenzi cha watu, chaguo la wengi, kipenzi cha warembo. Kubali ukatae. Hauna mamlaka kwenye maisha yangu. Hauna, hata mkiungana mfanye mambo yote, hakuna mwenye kuweza kuniangusha hapa. Utaniangusha na haujanitengeneza. Ni ngumu. Sijajileta hapa, sijafika tu hivi hapa hapa hapa. Haikuwa rahisi. Nyinyi ndio mnadharau watu, mnatusi watu, mna watu matakataka, mnaona watu hawafai na bado mnataka watu wawafuate. Mko na akili kweli? Nazungumza. Unadharau mtu, amekomenti kitu gani? Aende akadinye mamake. Unamtusi mtu for no reason. Kidogo kidogo unamvunjia heshima, hana level, ni sudu, unakanyaga. Yaani mumejaa chuki, wivu na roho mbaya. Matatizo ambayo mnayapitia, mnakuja kuangushia comment section. At end of the day inatoka wapi? Wanawakimbia. Wakiwakimbia leo mnakuja kulalamika. Ni yale yale. Mnakuja hapa mnadhalilisha magifters. Mnawatusi usiku na mchana, matusi ya nguoni. Na hawa watu hawaja wakosea. Wakifika kwa kipenzi chao, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge, anawanyonyesha, anawapa maziwa, biskuti kwa wakati, anawapa maji ya baridi, juisi ya maembe, anawapa ice. Ice tena. Ice. Wanajisikia wako mautamu, wanajisikia wako duniani, wanabembelezwa. Wewe meanwhile unawatusi, mimi nikiwabembeleza. Pesa haitaki kelele na pesa inabembelezwa, my friend. Wakiwakimbia, eti BK aliwaibia watu, aliwaibia wao, mliwadharau na kuwatusi. Mimi always ni jeshi la mtu mmoja. Hata mkiungana watu 200, nikiamua hapa ni vita vita, na sichagui sibagui yani. Na wapelekesha kama, yani kama namna bata anavyoharisha yani. Mumejaa machuki na wivu. So kile ninachokifanya kwa sasa na nyinyi pia mnafanya. Ni ukweli TikTok ni kubwa. Mna uwezo wa kufanya. But mkubali. Mkubali kwamba mimi ndo leader wenu kwenye hilo.
Mkubali mkatae, mimi ndo kiboko yenu. Sasa mlitaka huyo Ayeko akazungumzie wapi? Hayo ni mambo ambayo yalitokea, ni mambo ambayo sisi wenyewe tulikuwa hatujui. Amezungumza, ametoa ya moyoni. Mlitaka ongelee wapi? Eti leo pia naye anasema anataka kufunguka na Diana. Yarabi, bunduki ya siafu, bunduki hii ni bunduki maiye mama Abujubuju, thank you so much. Ala. Hapo sasa, ah ah. Thank you so much. God bless you bwana. Mungu akuzidishie. Ah ah. Unpaid ala, mwingine ndio huyu. Mami gani ndio hizo hapo ala. Mungu awabariki, awazidishie mlipotoa. Asanteni sana sana sana. I'm so grateful always. Very grateful. Thank you. I don't take it for granted guys. Asanteni sana. Ah, hii ndio wanafanyaga wananipiga vita. Unafikiri ni vitu watatii finali bwana. Ala. So, naomba nitoe kwenye haya mambo, ni focus na mambo yangu. Hii mambo ya vita vita, matusi matusi, sio vitu vyangu. Sio vitu vyangu, nilishavuka huko. Nilishavuka huko guys. Allow me ni focus. Munitoe huku. Munitoe huku kidogo ni focus na habari nyingine kwanza. Tuingie kwenye mwecheche at least kidogo. Watatuchuma. Muniallow basi tu focus tutoke huku. Sitaki kwa sababu huku nilimwomba Mungu sana kutoka huko so. What the fuck? What is this? Okay. Nilishatoka huko na sina haja ya kurudia huko. Allow me nitoke kwa hiyo kitu ni focus. Please, please, please. Siane ili maisha ya watu wengine yaweze kuendelea. Inavyosemekana kwa WhatsApp huko mambo ni mwecheche, mambo ni vulai vulai. Huku vita zikiendelea za Anabenta na aliyekuwa baby mama, baby daddy wake zinazidi kupamba moto. Pale ambapo dada Samiri aka Sengeli na Makende ameamua kuingilia kati na kukanyaga bila huruma na kumkanyaga Anabenta na kumwacha meno ya mbele yameng'olewa, huku Anabenta naye ni nani? Ameikinga kifua akisema kwamba atahakikisha mtu anapelekwa Sayuni kabla ya kufa kwake. Mambo ni mengi, matusi ni mengi, vita ni nyingi. Ikumbuke kwamba wawili hawa walikuwa wakipendana mapenzi ya nyuki na asali, na wakapeana mautamu na baadaye wakapeana mimba na wengine wakazaa, wengine wakaoa. Hatujui baadaye haya mambo Gilogilondo pia akishazaa itakuwaje. Yetu ni macho na masikio na kucheka tukienda mbele. Tumsikilize Senge Lina Makende aka Dada Samiri ana taarifa gani kuhusu baby mama wake Anabenta?
The only idiot who thought that they can come and revenge on me, then I'm fucked and I got her pregnant. So I used her. I used her like a baggage. I used her like a carriage. She's just a carriage.
What? Eh?
I used her stomach as a carriage to carry my son.
Eh?
And that baby belongs to me. Otherwise, other than that, there's nothing I want from her.
Rudia.
Like a baggage. The only idiot who thought that they can come and revenge on me, then I'm fucked and I got her pregnant.
Rudia tena. Eh?
So I used her. I used her like a baggage. I used her like a carriage. She's just a carriage.
What?
I used her stomach as a carriage to carry my son.
Ah.
And that baby belongs to me. Otherwise, other than that, there's nothing I want from her. She's just an idiot.
Wow.
Unajua, she's just a typical Kikuyu who is just focused on money.
Eh?
She's just useless. There's nothing. She has no value. She's just a dead soul. There's nothing she can offer. She's just a liar.
Wow.
She's good at manipulating you idiots on TikTok. Ndiye anakuja na kudanganya na mnajifanya, anajifanya yeye ni mpole, ni mzuri. Deep down she's She's a witch. Yeye na mamake wameshinda kwa uchawi 24/7.
Hey.
Kuliko hata Cindy. Mnasemanga Cindy anakaa kwa wachawi. Huyu na mamake wanakaa kwa uchawi 24/7.
Walai.
24/7, hata ukienda kwa village yao unaulizie. They are the known as the wachawi wa village.
Too much information.
Kwa village yao watu wanatoka Gatundu. Watu wenye wanatoka Gatundu. Eh? Watu wenye wanatoka Gatundu hapo wanajua kabisa huyu kwao they are the wachawi of the village. They are known as wachawi. Hmm? Idiots. Mimi walijaribu kuniroga wapi? Uongo wewe, uongo wewe ni mamako takataka hizi, mimi ndio nakwambia.
Eh?
Eh? Peter X ni mamako akilija na babako. Idiots. Hmm?
Mambo ni mengi majirani, amkeni, amkeni, kumekucha. Kama unavyomsikia dada Samir akiendelea kuwaka moto, akiendelea kulipuka, alizidi na kuongeza zaidi mikanyagano tukienda. Too much information.
Mimi si babako mwenye alikuacha. I'm not like your father. I don't think that I'm like your father mwenye alikuacha ukizaliwa. Babako ni mchingu Chinese mwenye alikuwa anatengeneza barabara Thika Road sijui 1996 akakuachanga huko.
Chinese.
Mimi si mchingu. Don't think I'm like your father. Don't think that you can do my son like your mother did you. My son knows he has a father who is captain. Captain ni captain, he will come for, I will come for you.
Wow.
Wewe ulizaliwa na mchingu hapa ndio umechanganyikiwa, una mbele wala nyuma.
Eh?
Kuna roho ngumu kama ya shetani, mamaka amekufunza uchawi. Kazi yako ni uchawi 24/7, unaroga watu wote wenye wako TikTok, umeroga hadi marafiki zako akina Mary Musyoka umeendea kwa wachawi, akina Trisha Kadi umeendea kwa wachawi, akina Sheriri uko kwa wachawi. Kwanza Sheriri nilisikia ulienda kwa wachawi 24/7.
Eh?
Wakati ulisikia Sheriri
Eh. Ehe. Ikawaje?
Mamaka nyumba umechakwa wewe na mamako mmeenda kwa wachawi.
Ala.
Lakini ndio nimekuja kugundua kumbe wachawi haiwaki. Huyo mwanamke ameenda kwa wachawi almost for 3 months straight kwa sababu Sherry anajengea mamake. Lakini Mungu ni nani? Kumbe Mungu ndio muweza wa yote. Sherry anamaliza nyumba ya mamake na huyu hajajengea hata mamake hata choo. Hajajengea hata mamake hata choo, bado anarukaruka hapa juu akisema eti oh, setting standard on TikTok.
He?
Idiot. Hmm?
He?
Sasa umeshikana na chama mwenye hata aendangi kwa anakuja hapa anamalizia hapa Nairobi, anarukaruka hapa Nairobi, takataka ya mnizi. That you think that you can be better parents than me. You think that you can be better parents than me. That you can raise my son better. It is you are idiot who stepped up. Si step up kwa mtoto wake mwenye aka America. Hey, idiots. Shoga mwenye achi kama anadinywa ama anakuliwa mkundu.
Steve
Ndiye anakuja kusema ikanipi. Nyumba inaendelea kupanda, hata nimemaliziwa nasikia sasa hii hata mama ya Sheri ameingia kwa nyumba. Ucha ulikuwa unakaa sura mbaya.
Ala.
Unakuwa hata ukuwa unafungua macho babaka akafikiria uko kipofu na ulikuwa unanuka kama mkufi. Mimi mtoto wangu is different. My baby is cute and he looks just like his dad. He's a cute boy who looks like his dad.
Wow.
And I'm very proud about that, my baby.
Wow.
So wewe, mimi si baba yako bana. If you have nightmares about your dad like babaka alikuacha na Steve Nice, kama if you have a mimi si baba.
Mtu wa M-Pesa nimeona 200, thank you. Mambo yakawa ni mengi, masaa ni machache majirani, huku tukijiuliza inakuwaje mwanadada aka Hannah Benta, wengi wamemtambua kwa jina la Cohen, wakijiuliza itakuwaje, huku ikisemekana kwamba eti yeye ni mchawi, amekuwa akiloga wakina Mary Musyoka, wakina Trisha Khalid, Sheri Gabriela, huku nikijiuliza huo uchawi ni wa kazi gani, ni wa vipi? Tukadai kwamba jicho letu la kwenda mbali kabla ya kuleta chai, tulifaa kikao cha chini ya maji, tukagundua kwamba siku zote ukiona mwanaume anakuzungumzia ukiwa kwenye mahusiano mengine na yeye pia ameoa, ujue mwanaume bado hajaoa, bali ameolewa, lakini roho yako iko kwake. Maana yake inaonekana haja move on na vita ziendelee kama kawaida. This time around inabidi wanawake wajitokeze, wajifunze wanabeba mimba za kina nani na wanaume wa aina gani, ili kuepuka kudhalilika kwa staili hii hapa. Mwisho wa siku mtakimbilia pesa, matusi ndo haya ambayo mnaambulia badala ya pesa. Mambo yalikuwa ni mengi, hakuishia hapo. Sengeli na Makende aliendelea kufunguka zaidi.
Ulie, if I was ever to think about of an ex, ningefikiria nani? Nani ndio mrembo of all my exes I've ever dated? Ningefikiria nani? Sema tu kweli. Ningekuwa na miss any of my exes, ninge miss nani? Exactly. Because after my wife, she's actually the second person mwenye ni a little bit cute. Oh, nyinyi mnajua mko na test.
So if I don't miss that mwenye hata nilikuwa nimelipia huyo, hata nilikuwa nimemlipia mahari, nilikuwa nimemlipia mahari, nilikuwa nimekaa na yeye for 2.5.
Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani. Senge lina Makende aka Dada Samiri ndipo alipoamua kuuliza wafuasi wake au maduanzi wake ambao humfagilia na kuwauliza, laiti ningelipenda mwanamke yoyote katika hii dunia ningelichagua Nancy. Na ameongea Nancy alizungumzia Nancy baada ya kugundua kwamba Nancy ameoleka. Mambo yalikuwa ni mengi. DRX pia alizidi kutoa pongezi kwa yule aliyeolewa aitwaye Nancy. Tusikilize zaidi.
Nancy waliona na RPO guys, na hamjawaambia congratulations mbona? Hamjawaambia congratulations mbona? Ama hamjaona hiyo, hamjasikia hiyo, hamnanga umbea na nyinyi ndio mnasemanga mko na umbea. Nasikia tu nilimeambiwa, nimefika hivi TikTok naangalia naona wow. Hebu enda kwa nini ya Nancy muangalie. Eti wameona leo, eti wameona leo. Wameona leo kwa nini? Sasa muwaambie congratulations. Hebu muandike hapo chini congratulations, congratulations hapo chini. Sisi kama team captain, we wish you guys a happy marriage. Marriage is a beautiful thing. When you find somebody who loves you, you will enjoy. Walifanya ile harusi ya DC, but harusi ni harusi. As long as you are married, you are married. As long as si uko na certificate.
Senge lina Makende aka Dada Samir, hauruhusiwi kabisa kuja kutangaza ndoa ya wenyewe ikiwa ya kwako wenyewe imekushinda. Una focus na ex wako. Akili ni nywele, Mungu alikujalia kipara, woto woto ni
All of America. The people that were nearer to me were in Delaware. That is why you saw the Kikuyu, Kisii community ilini support because walikuwa karibu na mimi. Ilikuwa wakati wa COVID. Only the states that were near me ndio watu wangeweza kutuma maua na kila kitu. But I received support from all board, and Okaro had nothing to do with it. Okaro was not influential on Facebook. She could not negotiate with anybody. She did not ask anybody for anything. And she did not give me even one shilling for my husband's burial. But she gave me moral support. She did. Okay? She gave me moral support. And she was there with me even when my husband died, we were on the phone. Nililala na kumbe alikuwa amekuwa anakufa na mimi nililala tukiongea na Okaro. Usingizi ikanichukua, akakata simu, nikaamka asubuhi na nikapata kama nimepigiwa masimu. Nasikia the people on TikTok wenye nilikuwa ni natembea nao kwa story ya bwana yangu ilikuwa ni Okaro, and the person that was helping me with issues za medical ilikuwa ni Dr. Mogalo. That is the woman that went above and beyond to support me when I needed things about medications, and we were trying to get medications everywhere because the medications were being brought from South Africa. So it is Mogalo that helped me through that process, tukiwa na yeye mpaka mwisho. Sawa, unaelewa? So hao ndo watu walinishika mikono, and mimi I was popular on Facebook, unaelewa? Sawa, yes. So sijui ni nini anasema, and I'm never going to disrespect the women that supported me, and I'll repeat it every day. Mimi naheshimu watu wenye wali support familia yangu when my husband passed away, because my friend, it was a record. Yes, Mogalo from Texas, 17,000 US dollars in less than 6 days. Man, that was crazy. Mpaka Cash App ikafungwa. Cash App yangu imefungwanga mpaka leo kwa sababu ya hiyo pesa. Up to today ilifungwanga. And that time it was COVID time. People were just feeling sorry for people who were going through something at that time. Sawa sawa. So it had nothing to do with Okaro, sijui kuongea na nani. She doesn't have that power. She doesn't have that influence. Zero, nada, zilch.
Unaona, mimi I give credit where it's due. She stood with me, tulikuanga kwa masimu, tukipiga masimu, nikiongea ananiongelesha, ananiambia you okay, hivyo hivyo, tulikuwa na yeye kwa simu mpaka hiyo siku yenye aliaga. Nililala kwa simu, akabaki kwa simu, I think, because I woke up in the morning and I found she had texted me that you slept, have a good night. And then I found all these calls from the hospital and everything. Then I called and then boom, I was being told the news. Sawa. So let nobody come here to misinform people ati sijui alifanya. You did nothing, my dear. You stood with me and I appreciate that. And all those people that contributed and supported me forever, I'm grateful. That is why mimi I always support anybody mwenye amekufanga US, natoanga pesa zangu because watu wenye walinichangia siwajuangi wengi hata mpaka sahii. Sijui Texas, sijui North Carolina, sijui nini, wamama wenye hata siwajui walisimama na mimi, and that is something I will forever cherish and honor until the day I die. I'm a grateful woman. Thank you everyone for coming to my TED Talk. Nawapenda nyote and I will hope that it's a time for us to reflect on some things. Naelewa? The weekend is going to be nice and long. Let us relax, think about a lot of things that are happening to us. And tuendelee tu na maisha vile iko sawa sawa. When is my podcast launching? It will be live tonight, but then content for my podcast will be available on Saturday when my first guest will be there next Saturday. I was supposed to have my guest tomorrow, but tomorrow we have our event with the children's home and it will be on my platform. So I did not want to change that. And my guest is also available next Saturday. So yeah, that's it. You're good? I will put a link on my pod for my podcast on my bio. I'm just gonna put, I think, another recording of a session I had. I'm not sure. I think I had that session on sex education with my children. I will upload it so that you guys can listen to it. And then I'm gonna try as much as I can to who is the guest? Maybe we can prepare some questions. The people who will be coming to ask my guest questions, I already have a few people that I'm going to. What is the name of your podcast? I'll put it out tonight. You'll see it. Utaiona hapo on my bio. So I said it's launching midnight American time, right? You'll see it on my bio. So you go there and follow it and please support me as a content creator. So I intend to bring meaningful discussions on TikTok. That's my whole purpose. I want to bring important discussions on TikTok. I don't want to be talking about garbage. Sijui Mkamba, sijui Angogo, sijui nini. Yeah, I'm going to work on the YouTube, but for now, I want the and my podcast will be available on Amazon Prime, all streaming platforms. So that's what I want to do. So I think I intend to also find time when my daughters will be here so that I can have a session for sex education for teenagers so that you people can learn from it how to talk to your children about sex and how to do sex education with your children. I feel like that's something that is very important, and I naturally, my children will naturally talk about sex and I want to put that out here. So most of the times on my podcast, I think the person that you will be hearing more from will be Ray, and sometimes when Kimberly's home or when Joanne has time, she can join in. So that's it. So asanteni sana. When I put the link on my bio, please subscribe to my podcast and support me because I want to grow. Na mi pia ni mtu tu wenu, asanteni. Thank you, Mir. Yeah. Ray ni mdogo koma nyo. I mean, Ray can discuss topics about teenagers and consent. Those are things that he can do. Yeah. So yes, consent. I would bring him up to talk about consent. And of course, I'll protect my child thoroughly. So yeah. Aya, nawapenda nyote. Take care of yourself. I beg to leave. Kenyans need to understand. Yes, they should. So about the people that are going to come on my guest to ask questions, there are people that I am going to be selecting. I think I have reached out to two people already. I'm waiting for them to answer me. I'm not just going to be bringing anybody up to talk to my guests. No, that I don't intend for that to happen. So I'll be sending questions. I'll be sending them Information in advance, then they can do their research, then watakuja kuuliza hayo maswali, kwa sababu I want decorum on my platform. I don't want chaos. I don't want idiots or bimbos on my platform, because the people I'm bringing as guests are people that I respect a lot, and I also will be very neutral, although I also intend to do proper research on my guests and ask them things based on their career, what they're doing and everything, things that are helpful, conversations that are meaningful to women and Kenyans in general. So I hope that you people can support my podcast. Sawa sawa. Midnight American time, my podcast will be on my bio, the link on my bio. I will paste it there at exactly midnight, East Coast time, Ken. So asante sana. Kwaherini na mkuwe salama. Please be kind to yourself. Sawa sawa. Every day. What will be the discussions all about so we may prepare questions? I'm not gonna say that now anyway. But anyway, you know my niche, don't you? Sawa. Haya. Aha, nilikuwa nataka kusema nini? Nilikuwa nataka kuaddress nini Mrs. Matumbo, lakini nikasema wacha niachane na yeye. Unajua tuko na Mrs. Matumbo wawili. Oh, thank you dear diary. Thank you so much. Get someone who can teach us about recurring UTI in women. Oh, that's a good thing. I should do that. Thank you. I hear you. Sawa. So maybe this is an opportunity for you people to send me inboxes about what you'd like to know about or learn about, and I'll be looking for the guests who are gonna come and talk about those things. Sawa sawa. Haya. Swali lingine, 1 minute for questions. None, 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 none. Nimechoka. Now I need to sleep. Any question? It's time for me to take my medication. Hizo to menopause. Exactly, Zippy. That's my intention. Sawa. Adios. Take care of yourselves. Ah, jameni. Take care of your skin so that it is clear, like the one for Diana Rose. Glow. Mnaonaje hiyo glow? Zero pimple. Zero filter. No spot. Sawa. Before muongelele skin ya Diana Rose. Nyo, kwa heri.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.